Ni sisi wataalamu wa magonjwa ya figo kufanya tathmini ya yale ambayo tumeyafanya katika kipindi cha mwaka mmoja ambayo yameleta matokeo chanya kwa wananchi. La pili, tunafanya kuhamasisha wananchi namna ya kujikinga au kufahamu kuhusu ugonjwa wa figo. Inawasaidia kujua namna njia nzuri ya kuweza kuzuia magonjwa ya figo. Lakini pia sisi kama jumuiya ya wataalamu tunapata pia wasaa wa kukutana na kutafakari kwa kina ni namna gani mbele tunaweza tukasonga. Hivyo katika maadhimisho ya mwaka huu ambapo imelenga kuhamasisha wananchi kufahamu kwamba figo ni kiungo muhimu cha katika mwili, lakini kikilindwa kinaweza kusaidia mambo mengi. Hivyo sasa wajiandae kufahamu, lakini pia wajiandae kwa janga lolote linaweza kujitokeza. Tumepata somo kubwa huko nyuma kwamba tulivyopata uviko 19, wananchi wengi ambao walikuwa na magonjwa ya figo walishindwa kupata hizi huduma, walikuwa wanafungiwa ndani, kwa hiyo wengi wamefariki. Hivyo kumbe yawezekana kufahamu kwanza ana ugonjwa, lakini pia kumpa mbinu nzuri za kuweza kujikinga au hata anapokuwa na ugonjwa namna gani aishi. Kati ya watu 100, watu 10 mpaka watu 16 wameathirika na magonjwa ya figo duniani kote. Na hapa nchini tafiti mbili zilizofanyika zinaonyesha sehemu moja ilionyesha ukubwa wa watu 7 kati ya watu 100 na sehemu nyingine ikaonyesha ukubwa wa watu 12 kwa watu 100. Hivyo hata hapa nchini lipo na ni kubwa na lazima tuchukue hatua mahususi za kuweza kupambana nalo. Wataalamu wanasema kuna mabadiliko makubwa ya jamii zetu. Unapomtafakari mwananchi wa nyuma, maisha yake alivyokuwa anaishi na maisha ya sasa ni tofauti kubwa sana. Utandawazi pamoja na kwamba ni jambo jema, lakini umeleta mambo mengi makubwa sana. Vyakula tunavyokula, maisha tunayoishi, vinywaji tunavyovitumia, vyote hivi vina michanganyiko mikubwa ambayo pengine kulingana na mtu na mtu vinaleta madhara kwenye figo. Jamii nyingi kubwa sasa hivi ya Watanzania pia wako ofisini, wanachukua muda mrefu kuwa wamekaa, hivyo kutofanya shughuli yoyote ya kimazoezi ambayo inalazimisha au inasaidia mwili kuweza kutumia chakula alichokula. Chakula kubaki mwilini kisipokuwa na kazi, na hivyo sasa kuwa na uzito uliopindukia na hatimaye kupelekea magonjwa kama shinikizo la juu la damu na kisukari. Lakini pia tunakula hasa vyakula ambavyo vimebadilishwa sana, sio vyakula ambavyo ni vya asili, na hivyo hatujui mle ndani vimeweka vitu gani, na inawezekana vyenyewe vikawa vinachangia. Lakini pia shughuli za kibinadamu. Hivi karibuni wataalamu wanasema kuna ugonjwa wa figo ambao bado hatujagundua sababu yake nini, lakini wanasema yawezekana shughuli zetu za kimaisha, kwa mfano ufugaji, tunatumia makemikali kwenye vyakula vya kuku, vyakula vya mazao, tunarutubisha mazao na kemikali. Yawezekana hizo kemikali pengine zinapoenda kuchakatwa mwilini zinaweza zikawa zinaleta madhara. Tafiti zetu hizi zipo zingine ambazo tunafanya majaribio makubwa, huenda pia wanasema yawezekana humo ndani hatujafanya kwa kina tafiti, na hivyo yawezekana kuwa na madhara katika tafiti tunazozifanya au kama katika dawa tunazozitumia katika tafiti, yawezekana pia na mwenyewe miongoni kuwa na kemikali ambazo zina madhara kwenye figo. Hivyo kuna mambo mengi. Matibabu yake yamegawanyika katika makundi mawili. Kuna hasa naongelea katika mtu ambaye figo zimeshindwa kufanya kazi na zimefika katika hatua ya mwisho ambapo sasa mwili unapambana kushindwa kutoa hizo taka za mwili, kwa sababu kazi kubwa ya figo ni kutoa taka mwilini. Kundi la kwanza ni kuchuja damu, kutoa uchafu ambao umeshindwa kutolewa kwa sababu ya figo kushindwa kufanya kazi. Matibabu mengine ni kuweka figo mbadala, kuweka figo nyingine. Maana yake kwamba mgonjwa ambaye ameathirika na figo na hazifanyi kazi anapewa figo nyingine kutoka kwa mtu mwingine. Katika hatua za awali mbili, kwa kweli niseme hakuna dalili yoyote, na bahati mbaya figo inapokuwa inaumia hakuna maumivu. Kwa hiyo kuanzia hatua ya 3 mpaka hatua ya 5 ndio mtu anaanza kuonyesha dalili. Dalili za mapema sana ni mkojo kupungua, hivyo kupelekea mtu kuvimba mwili. Nyingine kutokana na upungufu, kutokana na figo kutozalisha kemikali ambayo inasaidia kuzalisha damu, anaweza kawa na upungufu wa damu, anaweza kawa na ishu damu. Lakini nyingine pia inaweza ikawa na mifupa milaini kutokana na kemikali inayochukuliwa kwenye chakula ambayo inasaidia kuimarisha mifupa. Hivyo anaweza kawa na mifupa milaini na hatimaye pengine mwingine anaweza kawa hata mifupa ikavunjika.
Dalili kubwa sasa ambazo ni kutokana na mrundikano mkubwa wa taka mwilini, mtu anaweza akawa anasikia kuchoka, kutapika, kila kitu anachokula anatapika kutokana na sumu kuwa nyingi mwilini. Hiyo sasa inalazimika, lazima aende kwenye matibabu. Hiyo ndo dalili ya mwisho kabisa. Asipofanya hivyo, niseme tu kwamba bahati mbaya inaweza katokea akafariki. Duniani kwa nchi ambazo zimeendelea, linaloathirika ni kundi la wazee, kwa sababu wenzetu mifumo yao kwanza iko mizuri, lakini pia wana utambuzi wa magonjwa mapema. Kwetu hapa nchini wote, kwa maana wanawake kwa wanaume wanaathirika, lakini hasa kundi lile ambalo ni active miaka 35 mpaka miaka 45, hilo ndio linaloathirika kwa wastani, japokuwa ni makundi yote, lakini hasa kwenye hilo kundi kwa sababu ya mabadiliko ya maisha. Watu wanapata kisukari, wanapata pressure mapema, na hivyo pia bila kugundua wanaishia kuwa wanaenda hospitalini tayari wameshafika kwenye hatua za mwisho. Wakati tunaelekea kwenye kuanzisha miaka 5 ya hospitali ya Benjamin Mkapa kufikia miaka 5 ya kuanza huduma za upandikizaji wa figo, naomba nichukue fursa hii nihamasishe jamii ya Tanzania kwamba huduma za matibabu ziko zinapatikana hospitali ya Benjamin Mkapa, hasa pia hata upandikizaji wa figo.